Mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kama kawaida, naitwa Kelvin Shayo, ila kwa siku ya leo nina story kuhusiana na askofu mke wake wazua timbwili kanisani. Ilikuwaje? Ni katika jiji la Dar es Salaam, lilikuwa bonge la timbwili. Waumini wa kanisa la Heaven of Peace Christian Church lililopo Ubungo Kibangu jijini hapa, Jumapili iliyopita walishindwa kuendelea na ibada baada ya kutokea vurugu zilizosababishwa na wake wawili wa askofu wa kanisa hilo aliyetambulika kwa jina la Alphonse Lubalat. Risasi mchanganyiko lilikuwepo eneo la tukio asubuhi ya siku hiyo. Chanzo chetu kilitutonya na kutupa harufu ya timbwili hilo kuanza kutokea, ambapo bila kupoteza muda waandishi wa Risasi wakiwa na vitendea kazi vyote walitinga eneo la tukio na kunasa tukio zima mwanzo hadi mwisho. Na imani unaendelea kulifuatilia tukio zima ukiwa unaendelea kuona baadhi ya picha zikiwa zinaendelea kutiririka, na hivyo ndivyo hali yenyewe ilivyokuwepo. Timbwili lilivyoanza, kama ilivyo kawaida ya Jumapili, waumini wa madhehebu ya Kikristo hujumuika kwa ajili ya ibada, ambapo waumini wa kanisa hilo lililopo mtaa wa Jeshini Ubungo Kibangu nao walianza kuwasili kanisani hapo, mmoja akiwa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Miongoni mwa waliowasili alikuwemo Theopista Alois ambaye anadaiwa kuwa ni mke wa askofu huyo, ambaye aliwasili akiwa ameongozana na mchungaji mpya wa kanisa hilo Agustino, aliyetambulika kwa jina moja la Agustino Nyanyaro. Baada ya mwanamke huyo kuwasili, minong'ono basi ikaanza, minong'ono ikawa inaendelea, ikiwa inaendelea chini kwa chini. Baadaye vijana waliojitambulisha kuwa ni watoto wa askofu huyo aliyowazaa kwa anayedaiwa kuwa mke mkubwa, jina lake alikupatikana kwa mara moja, ambapo walikuwa miongoni mwa waumini, walisimama na kuanza kufanya fujo fujo fujo, ikawa inaendelea. Vijana hao walikuwa wakipaza sauti wakimtaka mwanamke huyo mke mdogo Theopista aondoke kanisani hapo kwa sababu ya kuwa ndiyo chanzo cha baba yao kuwatelekeza na kwenda kuishi naye Tegeta. Baadhi ya waumini walilazimika kutumia mbio kuokoa nafsi zao, kwani kwa hali ilivyokuwa kulikuwa na hali sio shwari, watu walipigana vurugu na mambo mengine yakiwa yanaendelea kutokea, vurugu ikawa kubwa zaidi. Mke mkubwa akaibuka. Wakati wa vurugu hizo zikiendelea, mwanamke aliyetajwa kuwa ndiyo mke mkubwa ambaye anaishi ndani ya eneo lililopo kanisani hapo, naye aliibuka na kuungana na wanaye na kumvaa mwanamke huyo wakimtaka aondoke eneo hilo. Mshike mshike ukaendelea. Askofu Lubalati na mchungaji Nyanyaro akajitahidi kulituliza, lakini ghasia likazidi kuendelea, hawakufanikiwa kabisa. Mjumbe akaingilia kati. Kuingilia kati mjumbe, mambo yakawa yanaendelea vizuri, zilimfanya mjumbe wa mtaa huo, mjumbe Mgata, kuingilia kati na kumsihi mke mkubwa na wanaye wasubiri ibada iishe, ndipo akae chini na kushughulikia tatizo hilo. Walitulia kwa muda, lakini baadaye uzalendo ukawashinda, wakainuka tena. Safari hii wakadundana, wakapigana kabisa live, na mambo yakawa yanazidi kuendelea, hali ikazidi kuwa mbaya, ibada ikawa ishia katikati. Muumini mmoja ambaye jina lake halikupatikana kwa mara moja alijikuta akichezea kichapo kutoka kwa watoto baada ya ndugu wengine kumdai kwamba katika vurugu hizo alimpiga kibao mke mkubwa. Watoto wakaongea. Basi baada ya hapo pia Risasi Mchanganyiko ikiwa ni katika sehemu za stori za town, waliamua pia kutaka kujua watoto wanasemaje. Watoto wa askofu huyo walizungumza na gazeti hili kwa masharti ya kutoandikwa majina hayo gazetini. Walisema Theopista alikuwa mtumishi kanisani kwa baba yao, lakini baadaye walianzisha mahusiano wa kimapenzi na hatimaye kuoana na kusababisha baba huyo kuwatelekeza watoto wake, kumtelekeza mke mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuhama kabisa nyumbani kwenda kuishi na mwanamke huyo Tegeta. Watoto wakawa wanazidi kuendelea kuongea kwamba huyo mwanamke ameona sisi tunavyopata shida kwa kukosa msaada wa baba, haitoshi leo anakuja kusali hapa hapa nyumbani kwetu, ni haki kweli? Alisema mmoja wa watoto hao. Lakini pia tumsikie askofu alisemaje. Askofu alipotafutwa Alphonse Lubalati kuzungumzia tukio hilo, alisema kwa muda huu, ilikuwa saa 11 za jioni siku ya Jumatatu, yupo serikali za mitaa alikoitwa kuhusiana na shauri hilo hilo, hivyo akaomba aachwe kwanza atulie. Ikawa mwisho wa stori zetu kuhusiana na askofu huyo kuzua timbwili na wake wake na watoto zake katika kanisa lililopo maeneo ya Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Zaidi ni kushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online. Kwa mara nyingine tena niko mbele, naitwa Kelvin Shayo. Kama haujasubscribe, Please na kuomba usiende kuangalia video nyingine kwenye YouTube hapa kabla hujasubscribe, ili story kali kama hizi na matukio makubwa kama haya uwe unayapata kwa uharaka na kwa ukaribu zaidi. Bye bye kwa sasa.